Kinyang'anyiro cha ubunge wa eneo bunge la Banissa katika kaunti ya Mandera sasa kitaanza kupamba moto. Hii ni baada ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kutangaza kuwa kiti hicho kiko wazi kufuatia kifo cha mbunge Hassan Kullow Maalim mwishoni mwa mwezi Machi mwaka huu. Tangazo la Wetangula kwenye gazeti la kitaifa laipa IEBC nafasi bora ya kutangaza kiti hicho wazi na kuwakaribisha wote wanaotaka kuwania ubunge kutuma maombi yao tayari kwa uchaguzi mdogo ambao IEBC itatenga tarehe mbadala ili kufanya uchaguzi. IEBC yapaswa kuandaa uchaguzi mdogo chini ya siku 90 kutoka Aprili 18. Hassan Kullow alichaguliwa kama mbunge wa mara ya kwanza 2017 kupitia tiketi ya chama cha Economic Freedom Party EFP na kisha kuchaguliwa tena na wakazi wa Banissa 2022 kupitia chama cha United Democratic Movement UDM kabla ya kugongwa na bodaboda jijini Nairobi na kisha kufariki akipokea matibabu na baadaye kuzikwa katika maziara ya Lang'ata mnamo mwezi Machi.